Ukiota ndoto uko pamoja na watu mashuhuri, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Yamkini ukajiona uko na watu mashuhuri kwenye taifa au kwenye jamii au sehemu yote uliopo, ukajiona kwenye ulimwengu wa kiroho au ukajiona kwenye ndoto uko pamoja na watu mashuhuri. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza tafsiri ya ndoto hii wanapojiona wako na watu mashuhuri au wako na watu fulani wenye majina makubwa sana. Je, ndoto hii inaashiria kitu gani? Unapojiona uko pamoja na watu mashuhuri, ndoto hii inaashiria kitu gani? Kabla hatujaendelea, tunajua kabisa ndoto huwa ni bayana. Ndoto huwa ni bayana. Unajua ndoto ni lugha ya rohoni inayomjia mtu anapokuwa amelala usingizi. Sasa kuna ndoto kweli ambazo huwa zinatokana na shughuli ambazo mtu anazifanya kila siku, lakini pia zipo ndoto ambazo huwa hazitokani kabisa na shughuli ambazo mtu anazifanya kila siku. Kwa siku leo tutaangalia ukiota ndoto uko pamoja na watu mashuhuri au watu muhimu au watu maarufu. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Kabla hatujaangalia ndoto hii, ningependa kukukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna jambo kubwa sana ambalo utajifunza na litakusaidia, utanishukuru baadaye. Fuatilia tafsiri ya ndoto hii mwanzo mpaka mwisho, kuna jambo kubwa sana ambalo litakufungua. Ukiota ndoto uko pamoja na watu mashuhuri au watu muhimu au watu maarufu, yamkini unaweza ukaota labda upo na viongozi ambao ni maarufu sana. Unaweza ukamuona kiongozi fulani au mtumishi wa Mungu fulani ambao ni maarufu sana, au ukajiona uko pamoja na mtu maarufu sana, anafahamika sana. Je, ndoto hiyo inaashiria kitu gani? Unapojiona kwenye ndoto uko pamoja na watu maarufu, uko pamoja na watu maarufu, ndoto hii huwa inaashiria, au ukiota kuota ukiwa pamoja na wanawake au wanaume maarufu na wenye mamlaka, inaashiria kwamba utakuwa mtu mkuu katika jamii. Ukijiona kwenye ndoto uko pamoja na watu maarufu, watu wenye majina au wanawake maarufu, yamkini mtu yote, lakini ukajiona ambao ni maarufu, ukajiona uko pamoja na mtu maarufu, ndoto hiyo inaashiria ya kwamba utakuwa mtu mkuu katika jamii. Kwa ukijiona kwenye ndoto uko pamoja na watu maarufu au mtu maarufu, yamkini ni rais, yamkini waziri, yamkini mbunge, yamkini mwimbaji fulani, au yamkini kiongozi fulani wa kisiasa, ukajiona naye uko pamoja naye. Mwingine anaota ndoto anakuambia, nimeota niko na kiongozi fulani, tunapiga story, tunazungumza, au nimeota nikiwa natembea na kiongozi fulani, nimeota nikiwa nazungumza na mtu fulani, kiongozi fulani. Anakuta labda huyo mtu huyo ni maarufu sana. Kwa unapoota ndoto au umeota ndoto uko na mtu fulani ambaye anafahamika kwenye taifa, anafahamika eneo fulani, ni mtu maarufu sana. Yamkini hata saa nyingine hauna mazoea naye wala hujakuwa hata na namba zake za simu, lakini umejikuta ukiota upo pamoja na watu maarufu. Yamkini kuna baadhi ya watu wanaota wako pamoja na wanasiasa. Unajikuta mwingine anakuambia nilikuwa nimekaa na viongozi wa kisiasa, nimekaa na mtu fulani kiongozi wa kisiasa, nimekaa na mtu fulani, nimeota tulikuwa tunazungumza, nimeota tulikuwa tunazungumza mambo ya msingi na kiongozi fulani. Ukimuuliza huyo mtu, je, huyo kiongozi umekuwa na namba yake au umekuwa na mazoeano naye? Atakwambia hapana, mimi sijakuwa na mazoeano naye wala hata yeye mwenyewe anijui, lakini nashangaa namuota mtu huyo. Unapoota ndoto ya namna hii, ndoto hiyo inaashiria kwamba utakuwa mtu mkuu katika jamii. Kwa ukijiona kwamba uko pamoja na mtu maarufu au watu maarufu, yamkini mnazungumza, mnapanga mipango, kuna vitu mnavishare kwa pamoja, ndoto hiyo inaashiria kwamba utakuwa mtu mkuu katika jamii. Kwa ukijiona uko pamoja na watu maarufu, ukajiona ndotoni uko pamoja na watu maarufu, ndoto hiyo inaashiria kwamba utakuwa mtu mkuu katika jamii. Kwa ukijiona ndoto namna hii, ukijiona kwenye Kwenye ndoto uko pamoja na watu maarufu, wanasiasa au waimbaji au mwanaume fulani au mwanamke fulani ambao ni maarufu, yamkini mnazungumza, yamkini mnashare vitu fulani, yamkini anakusaidia. Ndoto hii, ukiota ndoto namna hii huwa inaashiria kwamba utakuwa mtu mkuu katika jamii. Sasa baada ya kuota ndoto hii, hautakiwi kuacha hivyo hivyo. Unatakiwa upate muda wa kuomba, msifu Mungu na omba mipango na kusudi lake maishani mwako vidhihirike bila kizuizi au kupingwa, ukitumia kitabu cha Zaburi 18 mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Kwa hiyo unapoota ndoto kana kwamba uko na watu mashuhuri au watu muhimu au watu maarufu, ndoto hiyo inaashiria kwamba utakuwa mtu mkuu katika jamii. Ukiota ndoto namna hii, ndoto hiyo inaashiria kwamba utakuwa mtu mkuu katika jamii. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii, unatakiwa upate muda wa kuomba, msifu Mungu, na unatakiwa umuombe Mungu mpango au kusudi lake maishani mwako litimie, au lidhihirike bila kizuizi wala kupingwa, ukitumia kitabu cha Zaburi 18. Unatakiwa uombe, unasema katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninaomba kila mpango ambao umeupanga juu yangu, naomba udhihirike katika jina la Yesu Kristo, udhihirike, uvae mwili pasipokuwa na kizuizi chochote. Mungu nakusihi na kuomba mpango wote ulioupanga juu ya maisha yangu, ninakuomba udhihirike kwa damu Yesu, udhihirike kwenye maisha yangu, udhihirike pasipokuwa na kizuizi, udhihirike katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kumsifu Mungu ukiomba kwa kutumia Zaburi 18, ukasoma ile Zaburi 18 yote, lakini pia ukapata muda wa kumsifu Mungu ukimshukuru Mungu. Ukifanya hivyo kuna jambo ambalo utaliona. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto ambazo unaziota. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii, uko na mtu mashuhuri, kiongozi au mwanasiasa au tu mwanamke au mwanaume ambao ni maarufu, ndoto hii huwa inamaanisha kuwa utakuwa ndoto hii, ukiota ndoto namna hii inaashiria kwamba utakuwa mtu mkuu katika jamii, utakuwa mtu mkuu katika jamii. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kuomba. Yes, ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, kuna kitu ambacho umekipata. Lakini pia ningependa kukukumbusha, kama bado hauja subscribe chini ya channel yetu hii, unaweza ukasubscribe, lakini pia ukashare link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Ukifanya hivyo utaendelea kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho.